Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Tumepata kuwa maskani yake na kuwa nyumba yake. Kwa hivyo ninakukaribisha wewe ambaye umepata kibali. Mbingu za mbingu zinajua uko mahali hapa. Wewe ni mtu wa thamani, na kuwepo hapa jioni hii ya leo kunathibitisha ya kwamba unayo kiu ya kujifunza neno la uzima. Tumekuwa na masomo ambayo yanahusu siku za mwisho, na wiki iliyopita tulikuwa tukijifunza kuhusu mpya na nchi mpya. Tuliona ya kwamba mbingu za sasa na nchi za sasa zitatoweka, hazitakuwepo tena, na kwamba Mungu aliye hai ataumba mbingu na nchi zitakazodumu milele. Tuliona jinsi ambavyo mbingu za mbingu zitakuwa, uzuri wa mbinguni namna ambavyo mwanadamu ataishi katika mbingu mpya na nchi mpya. Wakati bado tunaendelea na mfululizo wa masomo hayo, jioni ya leo naomba tujifunze. Pia tunajifunza somo tofauti kwa sababu toka tarehe 1 mwezi wa 9 2021 tuna siku 14 kufunga na kuomba. Kwa hivyo ninaomba nilete kwako linalo haleluya. Naona microphone hii haijawekwa vizuri, sijui Haleluya. Pengine nitumie hii. Wale ambao ni wageni, karibuni, tutapata nafasi, mtatusalimia baada ya mafundisho jioni hii ya leo. Kwa hivi ninaomba nilete kwako somo lenye kichwa maombi ya kufunga, kwa sababu tunaanza siku 14 kwa kanisa zima tukiomba na kufunga. Na kama nilivyosema, basi kwa siku zote hizi 14 ni vizuri jioni ufike katika madhabahu hii ili tuweze kumaliza kufunga kwa siku hiyo. Bwana atuwezeshe sote. Ninaomba wasomaji wawili wa Biblia washike vipaza sauti waweze kusoma kwa ajili yetu sote.
Nami naanza nikipenda tuelewe maana ya kufunga. Tunaposema kufunga tuna maana gani? Kwa hivyo jambo la kwanza nieleze kwako maana ya kufunga, na tufungue kutoka katika kitabu cha nabii mdogo Zekaria sura ile ya 7, tutasoma mstari wa 6 hata ule wa 8. Tunaposema tuna maombi ya kufunga ama tunafunga na kuomba, maana yake ni nini? Biblia ina majibu. Na Biblia inasema ikiwa tunakula chakula cha mwili, ikiwa tunakula ugali na samaki, ikiwa tunakula mboga mboga, vyakula hivi sio kwa ajili ya Mungu aliye hai, ni kwa ajili yetu. Lakini ikiwa tunaunyima mwili huu kitu ambacho mwili huu unakipenda, tunafanya kwa ajili ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi maana ya kufunga ni kuacha kutenda jambo ambalo mwili utaumia, lakini litampendeza Mungu. Maana ya kufunga ni kuacha kutenda jambo ambalo mwili wako utaumia, utahuzunika, lakini Mungu atapendezwa, atafurahishwa. Haleluya. Ndivyo Zekaria 7:6-8 inavyosema. Na kama kufunga maana yake ni hiyo, basi kufunga ni zaidi ya kuacha kula chakula. Wapo watu ambao wanasema anaacha kula nyama, anaacha kula kile anachokipenda. Si maana ya kufunga. Oh, haleluya. Umefika Zekaria 7:6 hata ule mstari wa 8.
Amen. Zakaria 7:6 mpaka mstari wa 8.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, na wakati mlapo chakula na kunywa, je, hamli kwa ajili ya nafsi zenu na kunywa kwa ajili ya nafsi zenu? Je, hayo siyo maneno aliyoyanena Bwana kwa vinywa vya manabii wa zamani, wakati Yerusalemu ulipokaliwa na watu na kufikiwa na kufanikiwa, na miji yake ilikuwa ikiuzunguka, na wakati ule ambao nchi ya Negeb na Shefela ilipokuwa ikikaliwa na watu? 8. Kisha neno la Bwana likamjia Zekaria kusema. 9. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amuone ndugu yake, kila mtu na amuonee ndugu yake rehema na huruma. 10.
Tena msimdhulumu mjane.
Haleluya. Kama utaacha, kama utajizuia kuacha kufanya kitu ambacho mwili unakifurahia, nafsi yako inakifurahia, huko ndiko kufunga. Kile kitu ambacho mwili utahuzunika, mwili utakataa, nafsi itahuzunika, nafsi itakataa. Haleluya. Utashindana nayo, utashindana na nafsi, utashindana na mwili kuto kukitenda. Huko ndiko kufunga. Ndio maana sio wengi wanaweza kuacha kula. Na sajabu hata leo tumeanza, mtu mmoja ameenda, ilipofika saa 8, 8:30 akasema nitaanza kesho. Anaweza kusema nitaanza kesho, nitamaliza, nitaanza tarehe 2 nimalize tarehe 15, sisi zitakuwa siku zile zile 14. Lakini hakika kesho ikifika hali ile ile itakutokea. Amina. Ndio maana Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, kama yupo mtu anataka kumfuata, ajikane. Amina. Ajikane. Yale mambo ambayo mwili ungependa kuyafanya aweze kukataa, kujizuia kuyafanya. Haleluya. Kwa hivi, kwa maneno rahisi, kufunga ni kumfurahisha Mungu, maana kula ni kufurahisha mwili. Narudia tena, kwa maneno rahisi, kufunga ni kumfurahisha Mungu. Haleluya. Kwa hivi, hata kama haujaweza kuomba masaa mawili siku hiyo uliofunga, pengine ukuweza kuomba hata saa moja siku hiyo uliofunga, lakini kufunga kwako kumemfurahisha nani? Mungu. Kwa hivi tunaposema maombi ya kufunga, tuna maana ya kufanya maombi wakati hauli chakula, kufanya maombi wakati haunywi kinywaji, kufanya maombi wakati hauonji chochote. Tunaposema maombi ya kufunga ni kwamba unafanya maombi wakati hauli chakula, haunywi kinywaji, wala hauonji chochote kwa muda huo uliokubalika. Kwa hivyo kwa masaa 12 usile chakula, usinywe kinywaji na usionje chochote. Pia tunaposema maombi ya kufunga ni kwamba kwa masaa hayo nafsi yako, akili yako, mawazo yako yasiwaze ya dunia. Kama kufunga kuna mfurahisha Mungu ni kwa sababu nafsi yako ambayo imejengwa na akili yako na moyo wako na utashi wako vitamwelekea Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja, tunaangalia chakula, vinywaji, lakini pili, mawazo yako Na nia ya nafsi yako katika kipindi hicho ambacho unaomba na kufunga. Hilo ni jambo la pili. Mawazo yako muda mwingi yamwelekee Bwana. Moyo wako utake kuwa karibu naye, kwa maana ya kwamba utaimba nyimbo, utasoma neno, amen, ama utasikiliza mahubiri, ama utasikiliza nyimbo, vitu ambavyo vinakufanya mawazo yako yasifikirie sana dunia kwa wakati huo. Haleluya. Lakini jambo la tatu katika maombi ya kufunga, kuna mambo, shughuli ama kazi ambazo hautazifanya. Amina. Zile ambazo zitakukosesha muda wa kumfikiria Bwana zaidi, kusoma neno na kuomba, ama zitaufanya mwili ukose nguvu zaidi. Maana huwezi kufunga alafu ukaenda kunyanyua magunia kule Kariakoo ama ukabeba zege. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo mwili utawahi kuchoka zaidi na mawazo yako na nafsi yako itaanza kufikiria kitu kingine. Haleluya.